Agosti 6 mwaka huu TRA ilizindua mfumo wa kuwasilisha ritani za kodi mbalimbali kwa njia ya kielektroniki ikiwemo zinazowasilishwa na waajiri kupitia kodi wanazowakata wafanyakazi zinazojulikana kama kodi ya ajira.
Kuwa ikiletwa kama figa moja inayoonyesha kwamba wafanyakazi kadhaa wamekatwa kiasi hiki na kinaitwa kama jumla. Sasa katika kuboresha usimamizi wa kodi na katika mfumo wetu mpya wa kielektroniki, inalazimu kila mwajiri aonyeshe kiasi gani amekata kwa kila mfanyakazi, na ili aonyeshe kiasi hicho lazima tini ya mfanyakazi husika ionekane, kama ambavyo kila mfanyakazi anakuwa na akaunti namba yake ambako mshahara wake unakwenda. Kwa hiyo ni vizuri pia tini yake ikaonekana katika mawasilisho ya return zinazokuja TRA.
Kayombo pia akaweka bayana aina ya waajiriwa wanaohusika katika mfumo huo.
Mfumo huu umeainishwa kwenye sheria ya usimamizi wa kodi kipengele cha 22 sura 438. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimeibuka tu, kimeainishwa kwenye sheria la kinalenga wafanyakazi wote wa sekta binafsi na walioajiriwa serikalini.
Mamlaka ya Mapato imetoa muda hadi kufikia Disemba 31 mwaka huu kila mwajiriwa kuwasilisha namba ya TIN kwa mwajiri wake. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.